Kilimo kina tija kama unatumia teknolojia yote na kama una mtaji wa kutosha. Kilimo ni biashara. Biashara yoyote lazima inahitaji mtaji. Kama huna mtaji wa kutosha kwenye kilimo, usitarajie kupata faida ambayo ni kubwa. Kwa hiyo mimi kama mkulima nimeona changamoto kubwa ni upande wa mitaji. Mitaji maana yake nini? Lazima uwe na mbegu bora, uwe na mbolea, madawa na pia fedha. Lakini kama mtaji ni mdogo, hutafikia malengo ambayo nakusudia. Kwa hiyo kwa ujumla kilimo kina tija pale unapokuwa na mtaji unaotosheleza. Lakini zaidi na ya hapo, tunasema sisi kama wakulima, pembejeo namba moja. Pembejeo namba moja ni maji. Sisi kama wakulima tunalima kwa kutegemea anga, kitu ambacho anga ikileta hali ambayo sio, mkulima lazima ayumbe. Lakini sisi kama wakulima au mimi kama mkulima ninapenda sana tunapolima basi tuwe tunaweka bima ya mazao. Kwa nini tunasema hivyo? Mimi kama mkulima tunalima, mashamba yanashambuliwa na wadudu, inatokea ukame, inatokea majanga mbalimbali. Sasa tunapokosa bima ya mazao, maana yake tunapoenda shambani ukikosa mazao basi huna wa kumlalamikia, hakuna anayekutetea. Tunahitaji mashamba yetu yawe na bima. Sumukuvu ni aina au ni ugonjwa unaosababishwa na matumizi mabaya ya mazao. Mfano, mkulima anapovuna mazao yake kwa kutupa chini au akaweka mahala ambako ule unyevu unyevu ukaingia, yale mazao inaleta ile athari ya sumukuvu. Sumukuvu yapo kwenye mahindi, yapo kwenye karanga, lakini tunashauri sasa kama sisi wakulima tunavuna kwa kuweka mazao kwenye turubai. Tunaweka mazao yetu kwenye turubai kuhakikisha mazao yale hayagusani na udongo. Ule udongo ndio unaleta hiyo hali ya sumukuvu. Kwa hiyo sumukuvu ni jinsi ninavyoifahamu, madhara yake ni hayo, na pia hayafai kwa kuliwa, yaani mazao yale ambayo yamepata sumukuvu hayafai kuliwa kwa binadamu hata kwa wanyama.
Kwa majina naitwa Eveta Liatu, ni afisa kilimo kata ya Singe, halmashauri ya mji wa Babati. Kutokana na changamoto za sumukuvu kwenye mazao ya wakulima tumezitambua, mimi kama mimi naziona na naelimisha wakulima kwa njia ya mikutano na kwa njia ya mkulima mmoja mmoja kadri ninavyotembelea wakulima. Na tunatoa elimu kipindi cha mwanzo wa mavuno tunavyoanza kuvuna kwenye mikutano na kwa mkulima mmoja mmoja namna ya uvunaji bora. Kwanza ni kuvuna kwa wakati. Mahindi yanapokomaa yanatakiwa yavunwe kwa wakati, na pia unatakiwa uvune wakati hamna unyevu mkubwa shambani na kwenye mazao. Kwa sababu kukiwa mvua imenyesha leo, ukivuna kesho lazima mahindi yanakuwa yana unyevu. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa wakulima, uvunaji mzuri, uanikaji mzuri, tuanike kwenye maturubali na namna ya kupukucha mahindi vizuri kwa usalama ili kuhifadhi mazao yetu yawe salama, kuepukana na sumukuvu. Pia sumukuvu inasababishwa na magonjwa au wadudu wanaoshambulia shambani. Kama mkulima asipo control vizuri wadudu, hasa viwavijeshi vamizi, muhindi unapozaa unashindwa kufunga kama hivi, unashindwa kufunga. Ukishindwa kufunga, mvua ikinyesha, mwindi unaoza. Mwindi ukioza tayari aflatoxin, sumukuvu. Kwa hiyo tunafundisha wakulima kuanzia utunzaji, kilimo bora, kuzingatia kanuni bora za kilimo, Kudhibiti wadudu ili tusije tukapata janga kubwa la tatizo la sumukuvu.